Umefunga kwanza.
Sawa, mambo vipi? Nimefunga.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh wa rahmatullahi rabbil alamin.
Aha, hamasa imekaaje kwa upande wako?
Hamasa imekaa vizuri. Hamasa inaleta faraja sana. Inatuhamasisha sana wana Simba kuona namna ambavyo tunavyoungana kuelekea katika mchezo mkubwa kama huu ambao ulikuwepo mbele yetu. Niwapongeze sana wana Mbezi, wameonyesha namna mahaba ya timu yao. Mimi nasema niwapongeze sana katika hili. Nyinyi waandishi wa habari mmekuwa mashahidi sana. Msemaji amesema na mimi naendelea kukazia kidogo. Naamini wachezaji wa Simba wanafuatilia namna ambavyo wana Simba tunavyokuwa katika hamasa, namna ambavyo tunahamasika kuelekea katika mchezo. Tunawadai wachezaji wa Simba.
Tunawadai nini?
Tumewakopesha wachezaji wa Simba.
Nini?
Tunawadai furaha siku ya Ijumaa kuhakikisha wanakwenda kufanya vizuri na kwenda kumtoa Al Ahly katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tumechoka na robo finali. Tunahitaji nusu finali. Na hii kuonyesha namna ambavyo tunahitaji nusu finali, kuona namna ambavyo wana Simba walivyohamasika juu ya timu yao walivyopambana. Leo umeniuliza wanafunga. Unajua kwa nini umeniuliza wanafunga? Kwa sababu umeona namna ambacho hiki kinachofanyika hakiendani kabisa na uhalisia wa mambo wakati huu ambao tuliokuwa nao. Lakini kwa mahaba ya timu yetu tumeamua kujitolea kuisupport timu yetu kiasi kwamba leo mpaka mwandishi wa habari hawa kweli wamefunga, tumefunga, lakini kwa mahaba ya timu yetu endelea kuisupport. Kwa hiyo kikubwa niwaambie wachezaji wa Simba, hii yote kwa sababu tunachagiza na kuainikiza kuwaona kwamba tunahitaji kupata furaha siku ya Ijumaa. Siku zote wana Simba tunakiri, tunaheshimu sana Al Ahly, ni timu bora, ni timu kubwa, lakini hatuwaogopi. Dhamira yetu na nia yetu kuona namna ambavyo tunakwenda kuondoa katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Mna imani na wachezaji ambao mnao kwa sasa?
Tunaamini wachezaji wote wa Simba na ndio maana kuwepo katika klabu ya Simba. Uwepo tu wa klabu ya Simba tunawaamini na tuna imani nao kubwa. Na ndio maana sasa tuko juani ya saa 7, si ndio? Na watu wako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, si ndio? Kuonyesha kwamba tuna imani na wachezaji wetu, tunaendelea kuwapa support ili kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri.
Na mnawaahidi kitu gani?
Kikubwa tunaahidi kwamba sisi kama mashabiki tunakwenda kutekeleza pati yetu. Moja ya pati yetu ni kwenda kusupport team na kwenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunaambia wachezaji wa Simba saa 1 ya usiku mageti ya Benjamin Mkapa yamefanyaje? Yamefungwa. Watoto wa mjini wanasema full house.